Mimi nauza chapati miaka nenda rudi. Sasa kuna mama kahamia hapa karibu yangu, na yeye kaanza kupika chapati. Kwa anavyodai, anasema biashara yake ni ya tangu zamani. Nikaona hapa sasa ushindani ushakuwa mwingi, nikaamua niende zangu kwa mganga, maana mama mwenyewe sura yake inaonekana kichawi hatari. Hamwezi kuamini, kumbe tayari alishaanza kuchezea biashara yangu. Nikamwomba huyo mtaalamu amkomeshe. Mganga akasema kuna dawa ambayo anakuwa anapaka kwenye nani yake anakuingiza. Umeona? Yaani nadhani mnanielewa hapo. Na dawa zake nyingi ndo za mtindo huo na sio mara ya kwanza. Sasa niliporudi nyumbani sikuona matokeo. Jirani ikifika saa 6 tu chapati zimeisha zote. Mimi nasota nazo mpaka saa 8, saa 9. Nikasema huyu haendi kwa mganga, bali uchawi anao yeye mwenyewe anaruka. Ikabidi nirudi tena kule kwa mtaalamu, tukarudia tena dawa konki zaidi ya ile, ila kwa mtindo ule ule wa kupaka kwenye nani, afu ananiingilia. Umeona? Kweli mambo yakabadilika, ikawa saa 3 tu namaliza chapati zangu, yeye anasota nazo mpaka jioni. Sasa kilichonifanya nije huku sasa hivi ninajisi nina mimba na ninahisi ni ya yule yule mganga, kwa sababu mi sina mume wala bwana. Nipo najiuliza, hii inawezekana kweli? Yaani nifanyiwe dawa nipate mimba, au ina maana mganga anakojoa kweli? Sielewi.